Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kupitia kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wa kanisa la St. Mark's Koikoi, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Egasta Yesu. Mwami afume. Mwathani agocwo. Kamata jakai. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii dunia saa zingine tunaenda juu na saa zingine tunaenda chini. Leo nataka kuhubiri kuhusu wakati ukiwa chini. Je, utarejelea nani na nani atakurejea kwako? Uko na mzee mmoja alikuwa akitembea usiku, alikuwa akienda kwake usiku, na sio kawaida kwenda saa 4 ya usiku nyumbani. Na mtu mwenye alijua ameondoka na atarudi usiku ilikuwa ni watchman wake. Karibu afike kwa kichaka karibu na nyumbani, yeye akapiga akavamiwa na watu wakamshambulia. Alikuwa chini na alikuwa kwa uchungu, wakaendelea kumpiga, na yeye alipompiga na kumuumiza, yeye kuangalia kwa giza akaona sura, na akaangalia hii sura akadhania ni ya watchman wake, na yeye kenye akasema, "Mimi naomba huyu mwenye anafanana na watchman wangu anirejelee." Nao wakamwacha wakifikiria amekufa, lakini alipopiga hivyo nduru, walikwenda mbele wakaona, wakasema ni kama huyu mtu hajakufa vizuri, atakuja kututambua. Alipotaja jina ya huyo watchman, huyo watchman akamrejelea na akawa na jiwe na akampiga akakufa. Wakati uko chini, sijui wewe unarejea nani, unarudia nani na nani unadhania atakurudia. Huyu mzee alidhania kwamba watchman atamrudia na alimrudia kweli, lakini akampiga na akamuua. Kulikuwa na mama mmoja alikuwa na changamoto ya kwake nyumbani, yeye.